Hapa kuna nani? Sijui kuna mtu kweli uko ndani kweli huyu bwana Masai.
Unataka nini babu?
Nimefika sasa.
Habari yako mzee?
Mzuri mzuri, habari ya hapa?
Nzuri sana mzee.
Unaendeleaje biashara yako?
Sana, biashara iko sawa.
Alikuwa sana nimekuja. Hebu patia mimi sukari.
Sukari imeisha sukari.
Ehe.
Imebaki hizi na juice.
Salamu mjukuu wangu.
Imebaki na juice.
Kubeba sukari, mchele nini?
Ndio hapa nazungumza na Masai hapa.
Masai wale.
Alaikum salaam, vipi?
Yale.
Alhamdulillah.
Salama.
Sasa Masai, sasa sukari kama hakuna, hebu fanya mpango ukate hizi ringo hizi dawa hizi za pilau kama uko nazo.
Ehe. Hizi.
Za nini babu?
Si ndio nataka nikusanye nitoe zaka.
Mzee, umesema nikupe hizi?
Ndio. Unipatie hii Masai.
Hii inapeleka wapi mzee?
Nataka nikatoe zaka hii.
Saka. Saka. Saka ni nini?
Zaka inafika wakati ile Ramadhani watu wanafunga. Ile Ramadhani yule unayemjua.
Ehe.
Wakifunga Ramadhani, ikifika wakati yake ile sasa watu wanatoa hii wanapeana. Wanatoa ile iliyopangiwa kwamba mtu atoe zaka. Unaona eh?
Ehe.
Ni kuibasisha kwamba watu wanapewa waendelee kimaisha mengine.
Kwa hiyo nikupe hii ndio upeleke.
Hii sio ya chakula. Wakila
Acha nikupe kubwa iko hapa. Yenye inatoshana tu.
Uko wapi Masai?
Si ndio hizi?
Hii bei inatosha hii.
Hizi.
Hii itatosha hii. Hii ni nzuri sana, sio mbaya. Hii sio
Babu, ringo zazaje ukatoa ringo zaka babu? Masai.
Inafaa hii.
Tulia kwa ringo zatoaje zaka?
Hii inafaa zaka hii.
Kivipi? Si ringo zaka afai kutoa mchele, sukari, marage, yani vitu za kupika pika.
Lakini sasa kama huo uwezo wa mchele sina.
Wewe kijana siwache babu anaenda kutoa saka.
Kama sina uwezo wa mchele,
Babu.
Anaenda kutoa
nachukua
Hapana babu.
saka.
hii natoa napeana kwa watu.
Babu anaenda kutoa saka.
Hii lazima tumtafute ustadha tushauri.
Hata watoto nikiwapatia pia iko sawa hiyo.
Wewe sasa wewe ni mtoto unashauri nini babu? Leta babu nikufungie.
Weka hapo ndani.
Babu, la la la.
Wajua wajukuu wako na shida sana.
Hapana babu. Hii mimi sikubali babu hii.
Hapo na shida sana. Wewe usininyime riski wewe.
Napenda shida sana.
Mimi sikubali. Kwanza namtafuta ustadhi ile aje ashauri.
Kazi iko wapi? Nishachukua napeleka huko kwa nyumba.
Babu hii haisiingia.
Masai.
Sasa babu, ndio hiyo sasa. Nataka pesa.
Mimi sikusaidii kubeba hizi vitu babu.
Yote.
Pesa babu, acha niende kapeane huko, nikimaliza nitaletea wewe pesa.
Sasa unaenda kutoa saka, unakopa aje unaenda kutoa saka?
Pesa hakuna sasa hii, nitaletea wewe
Hauna pesa
Babu,
baadaye.
aje babu?
lipana pesa twende.
Pesa sina mjukuu wangu.
Huyu kijana ni wako?
Sasa wewe kuja.
Ni wa kwangu.
Na ndio yule anaitwa Ramadhani.
Ndio huyu Ramadhani.
Na unaenda kutoa saka mwezi wa Ramadhani.
Masai, ngoja kwanza.
Wewe enda, mimi nabaki na kijana.
Ngoja Masai, una fikra gani na mimi na hizi vitu?
Mimi nataka pesa. Mimi sina, mimi huyu ni baba yako, kuna babu wako amechukua vitu. Wewe ubaki hapa.
Hapana babu, hizi vitu ama mimi.
Wewe ubaki hapa mpaka ulipe.
Rudisha hizi vitu ama mimi nibaki vipi?
Hapana, hapana. Wewe babu enda.
Wewe baki, acha tuchukue hizi vitu.
Babu enda, babu enda.
Babu aniuza tena.
Hata katoe zaka.
Wewe enda, mimi nimeshika kijana.
Afadhali wewe ubaki nitoe zaka.
Nimeshashika kijana.
Hapana babu, regesha tu hizi vitu, mimi nirege nyumbani.
Siwezi regesha mjukuu wangu.
Wewe babu tuende, babu enda.
Mimi naenda.
Enda, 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 enda.
Wanitoa zaka.
Babu nenda.
Wanitoa zaka kwa Masai.
Babu enda, mimi nimeshika kijana, shida yako. Enda upeana utoe saka.
Masai, sikiza. Zako zile zaenda.
Ikienda na nimesha kushika wewe.
Babu.
Nisha.
Naam babu.
Hizi umezibeba ni za nini babu yangu?
Hii naenda toa zaka mimi. Nimenunua kwa Masai pale, ndio natoka mimi nikapeane zaka sasa.
Hizi ringo unaenda kupeana zaka?
Ndio uwezo wangu. Huu ndio uwezo wangu wa kupeana zaka.
Babu sikiliza. Okay, sawa sawa. Zaka yako
Hata Masai mwenyewe nimemkopa, simwambia nitamletea pesa baadaye. Sina pesa.
Na kijana wako yuko wapi?
Kijana wangu amebaki kwa Masai, si ndio amekaa kule kama
Oh, yani umemkopesha kijana.
Nikachukua nikaenda nikatoe.
Sasa sikiliza, hebu njoo hapo kidogo tukutane hapo kwa Masai. Unajua saa nyingine kusimama simama barabarani tunaonekana kama tunagombana.
Sawa.
Masai. Asalamu alaikum.
Alhamdulillah ustadh umefika. Kila siku mimi nashikwa.
Hai, sawa. Asalamu alaikum.
Alaikum sheikh.
Mzee.
Kila siku mimi nashikwa nafungwa, leo nimeshikwa na Masai.
Hebu kwanza mwachilie kidogo Muhammad. Ngoja, hebu kwanza tusikilizane kwanza kitu kimoja.
Tunasikilizana nini? Babu ashaenda naye sitaki. Mimi nataka pesa.
Sikiliza babu, sikiliza. Haya, naomba mnisikilize kidogo.
Mimi nataka pesa sheikh.
Sikiliza. Mimi huyu mzee nimemkuta anatembea na hizi. Anasema anataka kwenda kutoa zakatul fitri. Na kwa kweli hizi hazifai katika, yani si hazifai, ni chakula, lakini si katika zile orodha zilizoorodheshwa vitu vya kutolewa zaka.
Lakini hiyo si ni babu anajua.
Sawa, babu anaweza kuwa anajua, lakini kumbe hajui.
Umeelewa Masai? Kwa hiyo mimi naomba umwachilie huyu niwaelimishe namna ya kutoa zaka.
Niachilie.
Tumeelewana?
Ndio hivyo.
Wewe ni tayari unaitwa Muhammad.
Wamekunyonga kabisa.
Hata sasa hivi, hata sasa hivi, ngojea kidogo, pole sana kijana.
Babu, hapa nilikuwa
Zakatul fitri inatolewa kwa baadhi ya vitu ambavyo kwamba vinastahiki. Kuna maharage, kuna mchele, kuna ugali, sawa, kuna ngano.
Unasikiza?
Umenielewa? Lakini hizi hata kama zimetengenezwa na ngano bado hazijafikia katika, hazijaorodheshwa katika
Nilikwambia.
Lakini ngano.
vitu. Ndio anasema hivi babu, ni ngano, lakini sio ile iliyoorodheshwa katika kutoa nini, kutoa zakatul fitri.
Hizi imewekwa mahindi hapo.
Sawa, ni mahindi, lakini nimesema hivi haijaorodheshwa. Sawa Masai, sawa babu, mpaka ziorodheshwe. Zile zikiorodheshwa, kama zimeorodheshwa utatoa, lakini hizi hazijaorodheshwa. Unaona, kwa mfano kama nyanya hizi ni sawa na kama nyanya tu, umeelewa?
Vitunguu.
Vitunguu. Wewe leta sukari,
Sukari imeisha kwa duka yangu.
leta unga ya ugali,
Unga imeisha.
Nenda ulete sasa, ndio aje anunue kwako, atoe zakatul fitri. Sawa Masai?
Hiyo pesa yako nitakulipa pia, hizo vitu nitakwenda nazo.
Hizi akagawie watoto, lakini hazifai katika zakatul fitri.
Sawa, nitakulipa, nitakulipa.
Kwa hiyo baba haendi kutoa zaka tena.
Hawezi kutoa zakatul fitri mpaka apate vile vitu vyenye kustahiki kutolewa zakatul fitri. Sawa Muhammad?
Na mimi nikitaka kutoa zaka natoa nini?
Na wewe kama unataka kutoa zakatul fitri ni mambo mawili. Hauna hizo vitu, kama hauna mchele, hauna unga ugali, lakini una pesa, piga kima, yani piga kiwango cha ile pesa ambayo kwamba yenye kununua kiwango kile kinastahiki kutolewa zakatul fitri.
Na uniletee mimi hizo pesa zako.
Tumeelewana?
Umesikia Masai? Uniletee mimi nitakwenda kutoa, nitakwenda kutolea.
Sikiliza babu.
Yaani nataka uende utoe zaka na pesa yangu.
Nitakwenda kutolea mimi zaka.
Aya, sikilizeni jamani.
Babu.
Jamani sikilizeni. Zakatul fitri pia kumwomba mtu pia naye si vizuri. Umeelewa? Mtu mwenyewe ndio anaona kwamba wewe ndio unayestahiki kupewa zakatu, lakini si kukuomba, sio kwa kuomba.
Huyu rafiki yangu lakini babu.
Tumeelewana babu?
Ya taaribu mimi nitamsaidia kutukupia na watu.
Nikitoa ng'ombe zaka iko sawa.
Wanataka kutoa zakatul, ng'ombe inafika kiwango gani mzee? Inaweza kutoka kama thamani, labda uuze ng'ombe upeane. Alafu zakatul fitri babu, nani Masai, sikiliza, labda hiyo iwe ni zaka ya mali, lakini zakatul fitri ni kupatia pishi la siku ile, kumpatia mnyonge pishi hilo kwa ajili ya kusherehekea siku ambayo kwamba ya Idi, na yeye asherehekee.
Siwezi funga ng'ombe nipeleke nilete nipeane.
Mnanielewa jamani?
Kuelewa.
Na pia
Na mimi nakuuliza babu. Nakuuliza hivi, kwa mfano yeye amempatia huyo mtu huo mchele. Ni kiasi gani? Kilo 2 na na nusu.
Kilo 2.5.
Haya, huyo mtu hana hata nyama kupikia mchele, atakula na nini? Na hiyo ng'ombe sitasaidia Masai?
Ndio nasema hivi, hata kama itasaidia, ziada ya kuongeza katika kumsaidia yule tunachohitaji ni kwamba kumsaidia mtu unaweza kumsaidia kwa kiwango, lakini zakatul fitri kiwango chake kinaanzia kwa kilo 2.5. Tumeelewana? Kilo 2 na nusu.
Na nusu.
Kilo 2 na nusu.
Ama ikiwa atakuwa na pesa, basi utaangalia kilo 2.5 zinakuwa kwa shilingi ngapi kwa pesa, kama utabadilisha kwenye pesa.
Lakini ngoja babu, nakuuliza mjukuu wangu. Na hii kama hiyo huo mchele umetolewa, ana mboga ya kulilia, atakula nini? Simpatie pesa ya mboga pia anunue nyama.
Aya, hiyo
Masai aleta ng'ombe, wewe unataka tukopeshe ng'ombe ya Masai tuikose?
atakupa na hiyo ng'ombe.
Unataka tunyime ng'ombe?
Ndio nasema hivi, huyu Masai naonekana mnamuonea sana kuhusu ng'ombe.
Nikitaka kutoa zaka nampelekea nani?
Tumesema hivi, ukitaka kutoa zakatul fitr unaangalia yule mtu anayestahiki kutoa, yule ambaye kwamba ni mnyonge, maskini, kuna fukara, umeelewa?
Maskini.
Kwa hiyo ni maskini ndiye anafaa apewe.
Anafaa kupewa.
Ndio.
Tumeelewana? Huyu babu yako anaweza kuwa nayo, lakini yeye ni mbishi. Tafadhali, umesikia?
Kwa hiyo huyo siwezi msaidia huyo.
Babu anatupendekezea huyu.
Huyu ukimwendekeza huyu atachukua kila kitu huyu. Naombeni mumuondoe kabisa, kwanza aondoke hapa dukani.
Babu, enda.
Huyu mtoeni hapa.
Enda babu.